Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ya mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka 2022 na 2023. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu, na nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake nzima kwa hotuba nzuri iliyobeba dira, dhamira, maono na mwelekeo na huruma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Inatia moyo na tunachoweza kufanya ni kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, Mungu amweke, kwa sababu kuna mahali tunaelekea na kuna mwanga mzuri. Mheshimiwa Waziri, mimi nimpongeze kwa kuyatafsiri yote haya malengo ya Mheshimiwa Rais kwa matendo katika kipindi cha mwaka mmoja huu, na kusema kweli ile kauli ya unaopiga mwingi na wewe inakuhusu moja kwa moja. Mara nyingi mimi nasema kakaangu Mwigulu unakuwa huna baya isipokuwa inapokuja mambo yako ya utopolo tu, lakini huko kwingine uko safi kabisa. Hongera bwana.